Jambo mtazamaji wa HabariMediaKenya, kama kawaida, yani tuko ndani ya streets yani leo na tunauliza maswali kwa sababu leo ni International Youth Day, yani siku ya vijana kote duniani, na leo nimebahatika kupata kijana mtanashati, kijana ambaye anajituma, anakwenda kwa jina Hernandez mwenyewe, au sio? Lakini sitamwongelea sana, nataka tuvuke upande wa pili alafu tuone anasemaje. Vipi kaka?
Salama sana.
Kwa majina unajulikana kama nani?
Najulikana kama Willy D Hernandez.
Aha.
Unanipata hapa 64 Resort kama gym trainer, Bobby's Fitness and tunahitaji
Kabisa kabisa. Bobby's, sema tu kaka, maana mi sifahamu vizuri.
Beauty and Fitness Spa.
Sasa wewe ndio ule jamaa mwenyewe unapigisha wasema ma training na ma tizi tizi kidogo, au sio?
Bas ndo mimi sasa
Naona hata ma biceps na ma triceps zipo.
kabisa.
So leo ni International Youth Day. Wewe kama kijana wa Kenya, kijana wa duniani, unaweza semaje kuhusiana na hii siku kaka?
Hii siku ni siku ya tuseme siku ya vijana, siku nzuri sana. Hata si naona ni siku yani sijui tuseme aje bwana. Nikumshukuru tu Mungu.
Sawa kaka. Na labda kuna zile challenges ambazo umeweza kuona kama kijana yenye unapitia. Ni challenges gani yenye vijana wanaweza kuwa wanapitia sana na unataka kusema hapa hivi kuna hii challenges na hii na hii?
Challenges yenye vijana wanapitia sana, tuseme kwanza kutokana na hii COVID-19, tuseme kikazi, kifedha. So unapata mtu anakosa mshiko, anaenda anaibia mwenzake, umeona? So vijana tutafute makazi bwana, lakini tunaomba Mungu kufikia mwaka ijayo mambo itakuwa salama bwana.
Au sio? Sasa unaweza ambiaje serikali kuhusiana na hiyo shida ambayo imekutokea, unemployment rate imeenda juu? Serikali unaweza waambia vipi?
Serikali nayo pia amejaribu kusaidia kidogo. Kulingana na ilikuwa sijui mwezi wa 4 hapo ama mwezi wa pili, tuseme mwezi wa pili, tatu, nne, kulikuwa na kitu inaitwa kazi kwa vijana. At least walianza kuonyesha, serikali walianza kuonyesha at least tunaweza kufanya hivi, kushinda ile pesa yenye wangetoa, wakuja wapatie kila kijana, wapatie huyu huyu huyu, kuliko wakasema afadhali wakuja wafanye kitu moja mbili, ionekane kazi yenye wanafanya, wapate mshiko.
Mshiko.
Ukipata 6,000 yako hapo kwa mwezi iko sawa.
Kabisa.
So utapata huyu kijana anaenda kuibia mwenzake, huyu mwingine anaenda kuibia mwenzake. Hauwezi pata kitu kama hiyo ina happen pia kwa mtaa pia.
Kabisa kabisa. Hiyo ni kitu kizuri sana, na labda kuna vijana ambao walipata hizo, unasema mshiko 6,000 hivi. Unaweza kuambia vipi mtu akipata mshiko kiasi fulani hivi kwa vijana pale nje, ukitazama HabariMedia pale, unaweza kuambia nini?
Kitu ya kwanza ni kujijenga kimaisha. Sisi tunatumia tu pesa hivyo hivyo tu pia. Huwezi jua ya kesho. So jua kutumia hiyo mshiko kwa utaratibu. Yeah.
Kama kawaida, mtazamaji wa HabariMedia, bado tuko kwenye streets, yani tuko kwenye mitaa na bado tuko kwa ile mishemishe. Leo ni International Youth Day na hawa ni vijana wa kike, yani tukisema youth si wanaume peke yao, hawa ni vijana wa kike, au sio? Kulia kwangu niko na mrembo hivi, unaitwaje dada?
Naitwa Caro Wanjiru.
Utaongeza sauti kidogo, manake pale nyumbani pale mitaa nataka wakusikie sana, au sio?
Okay, naitwa Caro Wanjiru.
Caro Wanjiru kabisa.
Yeah.
Tumefurahia kupata HabariMediaKenya hiyo pale, sio?
Nashukuru.
Na huku kwenye kushoto kwangu niko na mrembo pia,
Naitwa Becky Samuel.
au sio?
Nashukuru.
Asante sana. Leo ni International Youth Day na Carol, wewe unaichukulia vipi kwanza?
Yeah. Okay.
Leo ni siku ya vijana duniani, yani International Youth Day, na nimebahatika kufika hapa Bobby's Fitness Center and Beauty, na nimepatana na kijana mmoja ambaye anajituma, ambaye ni mtanashati kama kawaida. Kaka vipi?
Salama salama.
Au sio bana? Itabidi muongeza sauti manake tunataka tukusikie vizuri, au sio bwana?
Iko salama kabisa.
Kwa majina vipi kaka?
Kwa majina naitwa Ibrahim. Watu wengi wananijua kama Jin ama Konki the Liquid.
Ati Konki the Liquid mwenyewe.
Yes.
Hebu irudie jina kidogo.
Yeah, Konki the Liquid. Yeah. Hairdresser by professional. Yeah.
Hiyo ndio mishe mishe yako.
Yeah, mi kutengeneza warembo, nafanya wakae vizuri.
Au sio bwana? Au sio?
Yeah.
So leo ni International Youth Day kwanza. Unaipokea vipi ama unaisherehekea vipi hiyo siku hii?
Oh, kusema kweli tunaisherehekea tu vizuri kama kawaida, sababu hao youth ndio bado wanatupromote, Wanakuja tunaunda nywele, wanatengenezwa vizuri, wanakaa vizuri hadi wanafurahia. So lazima hata sisi tufurahie.
Kabisa. So we kama kijana, labda kijana, kuna zile challenges unaweza kupitia. Ni challenges gani unaweza pitia kama kijana ambayo unaweza kuwa una itafunza mwingine pale nje?
Oh, challenges ni mob, challenges ziko mingi sana. Kwa wakati utapata sana sana kwa hao watu ambao wana kazi. Okay, wana struggle, but sometimes vitu zingine tunaachia Mungu. Tunatafuta kazi, ukitafuta kazi utapata kazi, kazi ziko. Ya, unaona kama mimi nilijituma, ndio maana mpaka sasa nafanya kazi nafanya, inanilisha, inasaidia familia yangu, inanichunga. Hiyo ni kila mtu tu, mwanaume ukuwe kijana mdogo bado, tafuta, jifunze kufanya kazi, upate maisha yako isonge vizuri. Yeah.
Sasa we kaka bana, umesema unaitwa Konki the Liquid mwenyewe, ulianza ulijipata tu wewe ni hairdresser professional ama ulianzia?
Yeah, kusema ukweli mimi kwa kazi langu, okay, sikuenda shule ya hair. Yeah, nilijipata tu nilipenda kufanya hiyo kazi. Tangu ngali kijana mdogo nilikuwa napenda nywele tu hivyo. Like, ilikuja tu kwa damu hivyo mpaka leo na inaonekana wazi.
So ni kitu kwanza ni lazima ikuwe ni passion inatoka kwa roho.
Passion, unajua unafanya kitu na passion ndio watu wengine wafurahie kazi umefanya.
Kabisa.
Yeah.
So labda kwa kijana mwenye anataka kuingia katika hii uwanja ama ulingo wa hairdressing unaweza kumwambia vipi?
Ambia karibu, wakaribie, ni kazi mzuri sana inakufanya sababu unafanya unafurahisha mtu mwingine. So ni kitu inakusaidia hata wewe mwenyewe. Ukiona unatengeneza client anafurahia kitu unafanya, unajua hata wewe inakupea hiyo morali ya kuendelea kufanya hiyo kazi. Kazi mzuri sana na ina pesa jamani.
Mchongo upo.
Hiyo mchombo uko bana.
Mchongo upo kaka.
Upo kabisa.
Uko na kakitu pale chini ya kakitu, yani kagari hivi.
Ah, bado bado bado. Bwana, tutafika siku moja.
Kabisa kabisa. So labda social media handles zako, mtu akitaka kupata, anataka kutengeneza nywele nini na nini, anakupata vipi?
Oh, inaitwa Ibrahim Jin Mulai. Yeah, kwa Instagram, Facebook ni hivyo hivyo. Yeah.
Na anapatikana hapa hapa Bobby's.
Yeah,
Bobby's iko side gani hapa Eldoret?
iko 64 Resort Arcade. 64 Resort Elgon View. Yeah, kuna supermarket, kuna mall hapo, iko na supermarket. Ya, ukifika tu hapo utaona Bobby's. Yeah.
Kabisa kabisa. So tuta make sure kwamba kuna kijana mwenye anakutazama kule nje, hata kama sio kijana atakuwa anakuja na unampigisha mchongo wa ajabu sana, au sio kaka?
Ah, kama kawaida.
Kabisa kabisa. So labda tukimalizia, unaweza kuambia nini vijana wenye wanakutazama, wanakuangalia kama role model, wanaona umeunga, uko sawa, unakaa salama hivi, unaweza kuambia nini? Siri ni nini kaka? Wewe muonekano kimuonekano wenyewe umetisha bwana,
Naambia vijana ni kujitegemea tu na kujiamini. Ya, ukijiamini utafanya kazi mzuri, watu watafurahia kazi yako na utasonga mbele.
au sio?
Ila polepole ndio mwendo.
Au sio kaka?
Ya.
Hapo hapo. Mimi nashukuru kwa muda wako. Nitakuja bana, ama sijui twende unipigie ma uppercut na ma down cut kidogo.
Karibu nikuchonge.
Wacha tuingie kule. Asante sana mtazamaji, imekuwa ni gumzo moja kali sana mimi na Konki the Liquid. Nashukuru sana pale nyumbani. Habari Media Kenya, keep it locked.